Hivi Harmorapa, mara mwisho umekutana lini na Harmonize? Tua Mtwara, mara nyingi huwa mnawalilia sana mapenzi eh? Hivi uye kufikiria Harmonize yuko na Kajala, hiyo ni Harmonize. Kwa sababu Paula yupo pale nini, tunakaa Harmorapa, Harmonize. Kwa hiyo kwa sababu Harmonize ana Kajala, labda Harmorapa angekuwa labda kwa Paula.
Sasa unajua mimi sasa Paula mzungu sana ujue. Ya
Ikitokea mara pap anakutunuku inakuwaje yani?
yaani cha kunitunuku kwa hata mimi mwenyewe ikitokea time mingi ya kuongea naye na kumtongoza fresh na mtongoza ni mimi naangalia nani handsome boy, kwa sababu mimi ni handsome boy wa dunia.
Na wewe ni handsome boy wa dunia.
Mimi ni handsome boy wa dunia, shombe shombe, sura ya mama, sura ya mauzo, chotara, albino, Africa fulani hivi. Kwa hiyo mimi ni handsome boy in the world bro.
E bana, kama unavyofahamu pia Carrymastory TV huwa tunakusogezea madini yote ya mjini bwana. Kama katika mishemishe zetu mtaani bwana, tumekutana na mshikaji wetu Harmorapa. Long time sana mshikaji wetu hatujaonana naye. Nikasema dai bwana hapa mtaani Sinza kidogo kwenye moja na mbili, mara huyu hapo. Harmorapa, mzee wa kiki, sio wa kiki.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Inakuwaje? Hivi Harmorapa, mara mwisho umekutana lini na Harmonize?
Sikumbuki, nitadanganya, sikumbuki.
Kama miaka 5 imepita hujawahi kumuona, si ndio?
Hapana, sio miaka 5. Yaani miaka 5 unajua, miaka 5 mimi ndo si ndo natoka toka kipindi kile, yani miaka 4 nyuma sijui 5.
Miaka mingapi? Mitatu.
Sikumbuki lini. Yaani sikumbuki lini, lakini ni muda sana ni. Yeah.
Sawa. Hivi utaratibu huu wa Makonde kulilia mapenzi huwa ni swala la kawaida eh? Tunamwona Harmonize kidogo swala la Kajala limemtake sana, limemchukulia muda mwingi sana. Hivi wa Makonde waga mnalilia mapenzi wakati mwingine eh?
Alafu mimi sio Makonde, kwa hiyo nitashindwa kukujibu.
Wewe sio Makonde?
Mimi sio Makonde.
Mbona sio wewe Mtwara wewe?
Mimi ni Mtwara. Unajua Mtwara kuna makabila makubwa mawili, kuna Makonde na Wamakua. Kwa hiyo Wamakua kwanza, Wamakua in nature, yani kwamba sisi ni watu fani wa sauzi sauzi. Ndio maana hata mimi mwenyewe ukiniangalia hivi unaona tofauti sana, hata kala yangu sio ya kibongo bongo sana. Kwa sababu Wamakua kwa sisi kule tunajua wenyewe, sisi tunajua. Labda mtu wa huku tu Mzaramo na makabila mengine ndio hawaelewi. Kwa sababu
Mtu wa Mtwara.
unaona, lakini kwamba mimi au sisi Wamakua ni watu fulani hivi ambayo in nature kama tunatokea South. Umeelewa? Kwa hiyo hata mimi hapa kipindi hicho, ngoja kabla sija DSM. Ile unajua kule kwetu unaweza ukapita boda fulani hivi hata kwa miguu bro unafika South. Ndani hata kama unajua kwa kule kijijini unajua watu wanatembea kwa miguu sometime wanapoamulia jambo lao. Unaweza ukapita chocho papa papa Mtwara mjini hiyo Msumbiji ukazama boda hata kwa miguu watu wamekanyaga mwanangu kutoka kule kwetu wameenda South hata kwa miguu. Kwa hiyo hata mimi kuna kipindi fulani unajua mimi ni tofani hivi pia natamani tamani vitu unajua ile. Afu nikitamani kitu aga sikubali kushindwaga. Niliwahi
Turudi kwanza kwa Harmonize. Harmonize, kama mbona unatupiga chenga, unazunguka watu wa Mtwara mara nyingi huwa mnawalilia sana mapenzi eh? Tuiache sasa kwamba Mama Konde na nini eh?
Masasi. Sijajua kwa sababu unajua swala la kulilia mapenzi. Mimi na imani kila kabila, kwanza dunia hii. Dunia mzima ni watu kuna watu wanalia na mapenzi, kuna watu wanafurahi na mapenzi. Hasa ukitendo utalia, ukiwa kwenye kipindi cha furaha utafurahi, umeelewa? Na kila binadamu hiyo situation zinamkuta, umeelewa? Kuna wanaofurahia
Kwa hiyo fresh Harmonize kumlilia Kajala nini fresh.
fresh kwa sababu
Na wewe umempitisha kabisa aendelee tukulia, si ndio?
sasa kama chozi linashindwa kujizuia chozi lake.
Pacha Hamo hapa ni Harmorapa na Harmonize.
Yaani kama chozi lake linashindwa kujizuia, iache dondoke, yani mwache alie. Kama anaweza kujizuia basi ataweza kujizuia, hawezi kulia. Lakini kama chozi linamdondoka hivi linatiririka yani kila siku na kisa nani Paula Kajala kisa Kajala, mwache alie kwa sababu kama afu unajua mapenzi huwezi jua alikuwa anapewa nini, unajua zile au alimpenda kiasi gani, au sometimes unajua hata ma season inaweza ikawa ni season pia ya yote inawezekana.
Kajala eh.
Si unajua naye Makonde naye kashakuwa mtu fulani saizi, unajua zile unajua Kwa hiyo inaweza ikawa season au ikawa real, so yeye mwenyewe ndo anaelewa kwenye moyo, unajua sababu kama nilivyokuambia, wewe unaweza ukaandika hivi message yako lakini usiwe kabisa ile deep, ila tu kwa sababu si mambo ya mtandao wenyewe, si unaelewa siku hizi.
Hivi uye kufikiria Harmonize yuko na Kajala, hiyo ni Harmonize. Kwa sababu Paula yupo pale nini, tunakaa Harmo Rapa, Harmonize. Kwa hiyo kwa sababu Harmonize ana Kajala, Harmorapa angekuwa labda kwa Paula.
Sasa unajua mimi sasa Paula mzungu sana ujue. Paula mzungu sana yule, unajua yule. Afu mzungu sana lakini kama inatokea unyama.
Unaishi. Lakini unamuelewa, si ndio?
Sasa simuelewe sasa nitadanganya wewe Paula spiskali ile.
Hebu mwambie sasa.
Nimwambieje?
Hata neno moja.
Amna Paula biskali, kumuelewa mimi namuelewa, umeelewa? Sio kusema siwezi kudanganya, sasa ni usemee moyo.
Unamuelewa?
Namuelewa piskali ya
Ikitokea mara pap anakutunuku inakuwaje yani?
yaani cha kunitunuku kwa hata mimi mwenyewe ikitokea time mingi ya kuongea naye na kumtongoza fresh namtongoza, ni akielewa fresh, asipoelewa fresh, kwa sababu ni kawaida ya kutongoza, kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Ulisha ujaribu labda hata kumDM?
Hapana, sijawahi.
Ah.
Mimi naangalia nani handsome boy, kwa sababu mimi ni handsome boy wa dunia.
Wewe ni handsome boy wa dunia.
Mimi ni handsome boy wa dunia, shombe shombe, sura ya mama, sura ya mauzo, chotara, albino, Afrikasti fulani hivi. Kwa hiyo mimi ni handsome boy in the world bro.
Yaani handsome boy in the world.
Yeah.
Ah, bwana. Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe hata Ahmed PhD akufikia uwezo.
I'm a handsome boy in the world, in the world bro. I'm a handsome boy in the world, dunia, dunia. Handsome boy, shombe shombe, sura ya mama, sura ya mauzo, chotara fulani hivi, albino, Afrikasti.
Kwa hiyo wakiitwa ma handsome boy Harmorapa unapita mbele.
Oh yeah. So wakiitwa mimi ni handsome boy. Yaani kwamba mimi yani mimi kuna watu ngoja nikwambie, unajua sometimes mtandaoni wanakuedit. Mimi nimekutana naye watu kibao sana sometimes live hivi. Hata hapo tu hapa kwenye basi ya mkali hapo kuna watu fulani. Kwanza nisi ulimuona si tulikuwa wote ndani mule. Yeye alikuwa na vibe tu sio tu tukaelewa. Kumbe ni handsome boy. Nani tu sijui nini nini. Nikamwambia mzee ulikuwa hujui mimi ni handsome boy wa dunia bro. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho hakipingiki ila tu wabongo sometimes ile hapendi kunini, lakini mimi bro mimi ni handsome boy, yani sura ya mauzo, sura ya mama kama unavyoniona hivi yani.
Ah, noma sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anapiga naye story akaniambia unamuona Harmorapa yule usikamuona yule ni mbegu fulani ambayo pia imedumaa kidogo. Yaani Harmorapa hapa ulipo anaweza kana miaka 35.
Hapana.
Eh?
Hapana, lakini kama mimi kwanza nikwambia bro, mimi kwanza nikikuonesha hata bibi yangu, bibi yangu ni mfupi, mfano bibi yangu, faza yangu ni mfupi, ila mamangu sio mfupi. Afu mamangu ni kama nilivyokuambia ni yani ile yani sijui nisemaje, yani like sijui nikwambieje hapo, yani ni nini, lakini ambaye amebarikiwa rangi, ndio maana hata mimi mwenyewe unaniona tu shombe shombe nini. Kwa hiyo yani ushombe shombe kwamba mimi imerisi kwa mama, ila tu faza ndio hivyo tu black fulani hivi, kwa sababu ni hivyo unaona, lakini mimi huu shombe shombe nimerisi kwa mama, ni mamangu mimi shombe shombe fulani ya hivyo yani.
Au umelisi kwa mama.
Kwa hiyo ndio maana najiita sura ya mama yani.
Kwa hiyo wewe mshikaji anayesema una miaka 35 ni muongo.
Huyo ni muongo yani.
Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi miaka sitaki nikwambie, lakini sijafika huko.
Nasikia nyinyi mastaa mnadanganyaga miaka.
Ya kweli mastaa wanadanganyaga, na unajua sometimes leo unaulizwa hivi hilo, kwa sababu hili swali nisha kulijibu, umeelewa? Hata nikutolea hapa na ni vyangu unaona, utaona, lakini kila siku utaulizwa, so sometimes unaona, unajua kuna vitu vingine unaona unaropoka tu chochote kinakujia, unajua mdongezo kinachokuja kichwani wewe unataja tu kwamba kama Nkali kasema 22 lakini mimi najua sio 22, umeelewa? Hapo sikaongea. Kwa hiyo ni vitu tu sometimes so vya kuzingatia sana. Sometimes wanasema wanaangalia watu saizi nini? Do kwamba yani do ndo ukubwa. So yani gombania miaka. Unajua zamani, ngoja. Zamani pia ilikuwa mtu kweli anagombania ile hizo kwamba ukiwa mdogo sometimes unanyanyaswa, ukiwa mkubwa ndio ile unapewa kipaumbele.
Watu wakawa wanakimbilia ukubwa, lakini yani siku hizi inakuwa vice versa sasa town. Unajua town hapa ndio wengi ile unakuta anajifanya kando, anajifanya mdogo ni ile unajua zile. Yaani kuna watu unakuta kila mwaka mimi na miaka 28, mimi na miaka 22, mimi sijui na miaka 10. Kila mwaka mwanangu miaka hiyo unajua mdogo tu unaenda chini hivyo ni ile mpaka unapagao una. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kuzingatia sana. Hata ningekwambia, hata ningeweza kukwambia na miaka 40, miaka 50. Basi utakubali kwa nini si nimekwambia mimi? Ya hivyo, kwa hiyo usitake sana nini sana hiyo mitikasi, lakini cha msingi kwenye hiyo mtu anaweza kukwambia usiamini, lakini pia kuna vyeti na nini. Kwa hiyo mtu kama unataka unaonyesha vyeti, lakini sio vitu vya kujaji sana. Cha msingi tuko hai hivi, tumekuja kufurahi kwenye birthday ya mwanangu mkali wenu. Sasa watu wanaimba huko ndani, tushakula keki Mnyamwezi nimekula shombe shombe kanilisha mwanangu unyama ni.
Harmorapa, mshikaji wako mkali ameoa, alioa mwaka huu, kwenye harusi yake ukuwepo, lakini sio mbaya, najua ilikuwa mikakati ya kutafuta tafuta na nini.
Yeah.
Hivi nilimuulize hivi Harmorapa yeye anaoa lini?
Bro, swala kuwa mi kwangu sababu ni jambo la heri na jambo pia la kumpendeza Mwenyezi Mungu, ishara time ikifika nitaoa, lakini siwezi kusema lini, kama ni mwaka huu mwakani, ila siwezi kujua ni lini, ila time ikifika nitaoa kwa sababu amna, mimi niko single saizi.
Lakini mchumba yupo. Haona mwanamke.
Ah, mimi niko single.
Bwana nilisikia Mwanza kuna ulikuwa Mwanza.
Ah, mbona ndio mimi niko DSM maandishi matatu jo.
Kuna mtu kaniambia bana Harmorapa bana kafichwa Mwanza na mwanamke gani sijui na nini.
Kipande cha Ulaya wewe hamna sasa hapa tunaongelea niko wapi? Si maandishi matatu DSM.
Si wewe kuja kwenye birthday ya mshikaji wako.
Kwani nimepanda mwewe nimeingia hapa au?
Itakuwa labda.
Wenda hivyo, lakini in short kwamba mimi niko DSM maandishi matatu, sometime tu harakati. Si bwana niende zetu Mtwara huko kwa mama nikakae na mama ni nyonye nyonye nini deke deke na mimi si unajua zile. Yeah, hivyo so
Sasa Harmorapa, kwa sababu umesema uko single, najua utakuwa unahitaji mwanamke. Kwa mfano ikitokea labda leo mama yako anataka bana mletee mkwe, mwanamke gani ambaye unamtaka wewe kwenye maisha yako?
mama ananiambia hivyo.
Anakuambia bana Harmorapa bana tumechoka kukuona kuwa hivi na nini, mwenzako ameoa mkali wenu na sisi bana tunataka utuletee mkwe. Wewe mwanamke gani ambaye unamtaka? Awe star, awe labda mzungu, awe na mtu wa namna gani?
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nitamwambia bado muda ukifika nitakuletea. Kwa hiyo haijalishi hiyo time ikifika, awe mzungu awe star asiwe star, nikimpenda mimi fresh nitaoa.
Okay.
Yeah.
Ulisha kudate na star?
Hizo vingine kapuni.
Eh?
Hizo zingine hizo kapuni.
Harmorapa tumekumisi sana mzee wangu. Nakumbuka mara mwisho bwana nimefanya interview na wewe bwana, ilikuwa ni kama miezi 5 hivi imepita, na nakumbuka mara mwisho katika safari nyingi ambazo pia nilikuwa namfahamu Harmorapa, alikuwa anapiga trip zake mara Nairobi, mara wapi, mara wapi. Lakini hapa mjini bwana nimesikia Harmorapa anaongoza kwa kusafiri. Moja kati ya wasanii ambao pia wanaongoza kwa kusafiri ni Harmorapa. Eh? Bwana.
Mpaka mimi niko hapa hapa maandishi matatu DSM kipande cha Ulaya mzee.
Hapa ni Ulaya.
Hiki si kipande cha Ulaya mwanangu. DSM maandishi matatu kipande cha Ulaya jo.
Hapo kwa hiyo Dar es Salaam ni maandishi matatu. Ni Ulaya.
DSM.
Da ni Ulaya.
Kama US. US maandishi matatu, DSM maandishi matatu.
Bwana.
Mzee, kipande cha Ulaya hiki.
Eh?
Sasa unaenda wapi yani?
Hii Sinza na yetu tunahitaji
Hii si DSM yote in DSM kipande cha Ulaya all Sinza, Kino, Mbezi, Mbagala. Yes. All side man.
all side.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni maandishi matatu Ulaya, Dar es Salaam ni Ulaya.
Kuna USA afu kuna DSM. Si yale yale tu. Yaani kipande cha Ulaya hiki.
Kwa hiyo maandishi matatu ni da.
Maandishi matatu. Dayo.
Ulaya moja.
Sasa unafikiri mtu yote ambaye hata yuko mkoa mwenyewe anawishi aje hapa kipande cha Ulaya? Asio wishi basi tu unajua zile. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nakumbuka kipindi niko ile na shule ya msingi sekondari, yani sasa shule ya msingi, maana mimi kipindi niko sekondari tayari nilikuwa nishatimba maguda.
Nikawa natamani mwanangu nitimbe hata da siku moja DSM maandishi matatu, mimi mnyama na mimi yani si unajua gele. Kwa sababu naamini kila kitu kiko huku, si unajua zile. Kweli nikawa nawishi sana nije DSM maandishi matatu. Kipande cha Ulaya mzee.
Bwana, unamsikia Harmorapa anakuambia Dar es Salaam ni Ulaya, yani hii ni USA bwana, sio swala dogo.
Ase mzee uone sasa matwaiova ni kama mbele, unajua vitu hivyo binafsi mimi nilianza kuonaga nje. Ila nashukuru mheshimiwa, yani alifanya, unaona, Mungu tu ampumzishe mahali pema peponi na tuzidi kumwombea kwa sababu bro, mimi nilianza kuonaga ile flyover ile nje. Ila mheshimiwa aliweza, so kwa hiyo da. Kwa sasa ni hivyo yani popo, yani ile unajua ile yani Ulaya Ulaya fulani hivi.
Sawa, hapo bana, leo umekuja kwenye birthday ya mshikaji wako mkali wenu. Hivi wewe Dar es Salaam kabisa, kabla hujazungumzia kuhusiana na birthday ya mshikaji wako, wewe Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
DSM. Da, DSM mimi hapa na kama miaka 10 mzee, sio midogo.
Miaka 10.
Kama miaka 10.
Kwa hiyo una Christmas kama zote.
Sasa Christmas nyingi yani una. Kwanza mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi DSM hapa kwa sababu mimi bro ni mtu ambaye pekee, japo watu wengi hawajui na sio kitu ambacho nakiongea na sijawahi kuongea, labda tu kwa watu hivi nje ya kamera. Mimi DSM kama nilivyokuambia nini, nilikuwa natamani pindi toka niko shule ya msingi. Na mimi nashukuru Mungu baba yangu alikuwa yuko hapa hapa. Kwa kipindi kile cha shule ya msingi darasa kama la 5 sijui pale. Nikaibukage yani ile kibishi, nikamwambia mama mimi naenda da. Kweli nilikuwa natamani nikaja. Kwa hiyo nilipomaliza tu sekondari mzee ndo mazima hiyo, kama ndo nakwambia kama miaka 10 yani. Niko hapa.
Kwa hiyo hapa da wewe unakaa sehemu gani?
Hapa. Na kasi mgeni kivipi?
Nasikia umejenga da hapa kweli?
Hapo kesho tutakuonesha gorofa.
Umejenga gorofa?
Sasa mzee, sasa kusema nimejenga nitakuonesha tu. Wewe tutaonana. Wewe
Kwa hiyo ni gorofa au?
tutaona, utaona exclusive vingine unajua. Si unajua tulikuwa tumetulia, hatuna ile kama ulivyosema watu wamekumisi makeke makeke, bilinge mbilinge za nini, so vitu vingi tunafanyaga sometimes unajua. Ya japo ndio na hivyo tunapambana ni ya.
Lakini inspiration, unawa inspire wadogo zako, washikaji zako ambao wameaswa kama wewe leo Harmorapa tunakujua. Unaweza ukaambia bana, mimi sasa hivi mjini bana na gorofa.
Not haiko bado, unajua mimi na vitu vingi unaona. Ya kiuhalisia na vitu vingi ambavyo vinakam na nimevifanya kipindi ambacho niko hivi labda sionekani sana kwenye social network hivyo unajua, na kuachia kazi kwa na mzigo yani, na mzigo ambaye uko full package kazi, nikianza kuachia kazi ujue kazi juu ya kazi. Unaona, naomba tu Mungu kwa sababu bro, nayo bongo analogaga. Mama yangu.
Wanaoga. Acha utani bwana Harmorapa bwana. Unaona kuna watu wanakuchezesha.
Sasa kwani mimi si binadamu? Mzee, mimi binadamu mzee, unajua sometimes kuna watu anakuchukulia mtu poa kwamba si Harmorapa tu mzee, mtu fulani wewe unajua zile, lakini sisi ni binadamu unajua. Kwa hiyo sometimes kuna mtu anaweza akahisi umefanikiwa, kumbe bado hujafanikiwa, una aso, unajua zile ya nataka tu ile kama urudi nyuma tu, yani ili mradi tu, unajua maisha yenyewe mwanangu haya. Kuna
Kwa hiyo Harmorapa, wewe katika maisha yako haya kutafuta moja moja na mbili ujitafute maisha hizi kuendelea, huwa unapitia pitia kwa waganga, si ndio? Sasa wewe umejuaje kama wanakuchezesha na wewe?
hapa
Wewe umejuaje kama wanakuchezesha?
Mimi siwezi unajua huwezi kujua kama umechezeshwa, ila sometimes kuna mitikasi mingine bro sikuaga sana basi tu kama limekurupuka ili neno la nani sipendi kulinani, lakini kama yani limekuja tu automatic, lakini pia sipendi kulielezea sana na story elezea sana deep, lakini hivyo vitu vipo jo. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kabisa kuna watu wanamroga Harmorapa?
Sasa mzee
Hawapendi maendeleo yako Harmorapa.
siwezi kusema sana unajua, lakini cha msingi tufanye kazi na tuombe Mungu unajua, sababu mimi naamini kwanza Mungu, naamini Mungu unajua. Ya Mungu akipanga, kwa sababu bro mimi mwenyewe sikupanga kutoka. Nilikuwa na yani kwa kipindi hiko nauza mtumba na nini, lakini kama zari mzee Mungu sasa mani nikatoka, unajua, ngashukuru kwa sababu ni kitu ambacho pia nilikuwa na wish na nilikuwa na aso. Kuna watu mimi wanahisi kama sijaaso, unajua bro, mimi naumiaga unajua na vitu vingi sana yani. Sema nitakuwa special sana, nitakuja niongee, unaona, lakini na vitu vingi. Kuna watu mimi anahisi kama sijaaso au sija au sipiti piti hivi mikiki mikiki, unajua mwanangu. Unaweza ukaona mimi na kilo 2 lakini naweza nikakandamizwa na mzigo wa kilo 100 yani.
Serious lakini.
Unamaanisha nini sasa Harmorapa hiyo? Yaani unaweza ukahisi kama kilo 2 ukakandamizwa na mzigo wa kilo 100.
Si ndo kama hivyo yani, unaona kwamba sijui niongeaje yani. Unaona hii gari. Alafu mimi nisimame hivi afu gari ije ile nini ile? Ile ya kuinua inaitwaje ile?
Winchi ile.
Winchi ile. Ipeleke juu inipite mimi afu ije nibabike. Mzee inakuwaje yani?
Shughuli yako inakuwa imekwisha.
Yani hii hapa kama ina kilo sijui mia ngapi, afu mimi na kilo nesi kama 60 pale unajua zile. Kwa hiyo au sijui 50 sijui yani ndio hivyo hivyo yani.
Sawa, mshikaji wako leo anasherehekea birthday yake. Unajua safari hii bana tumeona mastaa wengi sana wanafanya birthday na juzi kati kwa kwenye birthday ya Baba Levo, lakini pia tumemwona juzi kati mshikaji wetu Gabo naye amefanya birthday, amefanyiwa surprise mpaka na mke wake. Leo pia mshikaji wako, ndugu yako kabisa, mkali wenu naye na birthday yake. Hivi wewe Harmorapa, kwenye experience yako ya maisha, ulisha kufanya birthday kweli?
Birthday nilifanya kama mwaka jana tu, mimi sijafanyaga birthday kwa sababu unajua birthday sometime kama mimi kwanza mimi nimezaliwa kijijini. Niwe mkweli unajua na watu wanalijua hilo. Kijijini hamnaga sana watu kusherehekea birthday. Kwa hiyo sina hizo tamaduni sana. Lakini nakumbuka mwaka jana mimi nilisherehekea mjengoni kipindi niko bingwa. Umeona eh? Mimi ukinimwagia maji fresh, usiponimwagia fresh kwanza sometimes naweza mimi nisikwambie kwa sababu sio vitu ambavyo nimezoea au tumezoea kule kwetu. Lakini kwa sababu sometimes unajua kuna wengine wanaiga hapa town. Hata wewe Baba Levo mwenyewe ndio mwenyewe kasema mwaka huu ndo akafanya birthday kubwa, ina maana hajafanyaga hata birthday. Sijui umeelewa? Ila tu kwa sababu saizi inshallah Mungu anamsaidia akaona ngoja afanye, unaona? Lakini ni vitu tu ambavyo saizi mjini hapa wengi tuna hulka, lakini sio mchongo sana.
Kwa hiyo birthday sio mchongo.
Sio mchongo sana. Unafurahi tu kwani mimi nikijua leo nimezaliwa tarehe fulani siku fulani, si fresh unafurahi tu na wana na nini, au hata kama usipo unafurahi tu kwa sababu maisha si hapo. Afu pia sitaki nizame sana kidini, wanasemaga hata mfano unapoongeza age pia unapunguza pata siku za kuishi. Sasa unafurahia nini? Unapunguza siku za kuishi? Yani watu wengine wanaamini hivyo. Mimi nishakumsikia hivyo tena mwanangu hivyo akaniambia mwanangu mimi sijui sija kusherehekea birthday kwa sababu naamini kwamba ukisherehekea birthday kwanza unapo umri unavyozidi unapunguza siku za kuishi. Wanasemaga hivyo. So kwa hiyo kwa nini sasa, kwa nini nifurahie yani wakati najua mimi napunguza siku za kuishi? Lakini ukifurahia ndio kwa sababu imewekwa na ipo fresh amani tu, kama unafurahi unafurahi. Mimi sijui lakini mwaka jana nilifurahia, lakini sidhani kama nitafurahia furahia birthday. Mimi ikitokeaga tu nasema leo nani hivyo na fresh na mwenyewe na enjoy na furahi kimtindo. Yes, alafu na lazima ukao discuss da age imeongezeka, nafanya nini, nimefanya nini mwaka ulioisha na nini na nini, na huu mwaka nijipangaje na nini. Kuna vitu tu unavifikiria kwenye mind na nini, kwa sababu usijua maisha yenyewe.
Mkali leo anafikisha miaka 22, amesema humu ndani. Ni kweli?
Mimi sijai
Kwani Harmorapa wewe na Mkali nani mkubwa?
mkubwa mimi.
Wewe ni mkubwa. Kwa hiyo Mkali wenu ni mdogo.
Mdogo si mwili mwili tu yule mtoto fulani hivi wa dada hapo, unajua nkali mzaliwa sijui Mbagala sijui Kawe, kwa sababu mimi nilibahatika kukutana pia na babake mzazi. Aliniambia sio Kawe, wapi hapa
Wapi?
njia Mbezi wapi tanki bovu pale.
Kibovu au?
Ile hospitali gani ile? Akaniambia rafiki yako alizaliwa hapa, umeelewa zile. Nikaona kumbe ndugu yangu mtoto wa mjini amezaliwa town. Unaona? Lakini sio kwamba mboga saba. Ila tu kwamba ana mwili na nini mafuta mafuta nini, sasa wengine kidogo wafupi, alafu kwa hiyo unajua unaonekana ile, lakini ni mdogo wangu na yeye mwenyewe hilo analijua.
Mzee.
Oh yeah.
Eh bana, tulikuwa tunapiga story na Harmorapa, au sio? Bana, umesikia amefunguka mengi sana. Roger Mastory next time.
Mnyama shombe shombe, sura mama, handsome boy, sura ya mauzo. Handsome boy in the world, sura mauzo. HB huyo. Yaani nasahau chotara fulani, albino fulani, Afrikasti, mnyama. Mnyama, mnyama, mnyama.
Handsome boy wa Bongo.
Dunia, mbona ngosea nayo Roja wa dunia.
Eh bana, naitwa Roger Mastory. Asante sana behind the camera mshikaji wangu Kevin Chais.
Ila sana wafurahisha, yani ni riri, si wafurahishi.
Yeah.
Unanionaje Roja yani? Na leo ulikuwepo pale muda yule jamaa yule
Tuachie mashabiki tuambie bana, jamani, hivi mnamuonaje Harmorapa? Ni handsome boy kweli? Chotara au ni aje?
sura mama.
Bwana bwana. Bana, next time pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.